Tuko vizuri sasa eh? Tuendelee. Kama jinsi ndugu yangu amesema hapa na itakuwa elaborated vizuri kwa sababu hii bill haijapitishwa. Are we together up to there? Hii bill haijapitishwa. This is a proposal. Mama, weka mkono chini, tutaongea. Nakupatia nafasi uongee. Na we are doing this public participation because we want to take views of all stakeholders wale wanaafektiwa na hii bill. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo tafadhali tusikuwe na issue sana ya kurushiana maneno ati maneno mangumu, maneno mengine ni magumu sana kuambia kusema. As much as tumefinyika sisi wote, it is not one sided, it is over all of us. Na ndio maana tunajaribu, but we cannot stay there kwa sababu tumefinyika, tuwache tukufe. We've got to do things that are going to improve our lives every day, isn't it? Kwa hivyo hauwezi kaa tu mahali useme kwa sababu nimefinyika, sitakuwa nikikula. Ni mpaka ukule, kwa sababu you have to eat for you to live. Kwa hivyo hata katika mambo haya yote ya serikali inafanywa, katika mambo hata kuongeza kitu kama hii inaongezwa kidogo, this is a proposal na iko kwenyu sasa siku ya leo, ndio mtoe maoni yenyu. Issues kama za cases kotini za kusema mambo ya issues za title deeds za shamba la Jericho ya Lumumba, hizo ni issues za, those are legal issues. Na sijui watu wako na plan gani na kusema hivyo, lakini if at all Nairobi County Government haina hizo titles, Nairobi County Government ina issue titles. Kwa hivyo hauwezi sema Nairobi County Government haina titles za mashamba ya huku na yangu wana issue titles. Mtu you cannot say ati county government ya Nairobi haina titles ya land ile ina own ama haina title ya zile property ina own. It cannot be realistic. Haiwezi kuwa ni ukweli. Huh? It must be there. It must be there. It must be there. Now, wacha tuendelee. Issue ya maintenance. Hatuwezi sema hakujakuwa na maintenance pasi ati kabisa kabisa. Ni kwa sababu si mnaona watu wakifyeka, mnaona watu wakifagia barabara. Si mmeona mitaro zinafunguliwa? Hamujaona? Unajua hamujaona watu wakifagia? No, no, let us be truthful to ourselves. Nikitoka hapa nje hapajafagiliwa. Public participation, wakubwa wamekuwa hapa na wako saa hii na wamesikia hiyo, nayo itaangaliwa, it will be checked, looked upon na mtapewa feedback. Na hakuna kitu, umesikia vile huyo jamaa mwingine amesimama wa Kaloleni ameongea na amesema vitu very serious, na all these things are suggestions. Kwa hivyo ni vizuri, we are here kusemezana, hatuko hapa ku accuse one another. We are here to talk to one another. So let us not tusi accuse county government kwa zile vitu ziko na sisi tusiwawekelee zile vitu. Tuko hapa kusemezana, and that is why it's called a public participation. Kwa hivyo nyinyi mkue, mtu atoe maoni yake, they have been recorded by people who are in charge na zitaenda kupeleka huko mbele. Hii mtu it is not passed, haijapitishwa. So mtu asiwa convince ati hii imepitishwa ama mtu awambie ama make you believe ati imepitishwa, haijapitishwa. It is not. It is not gazette. Unajua ingeandikwa karatasi kama hii, ingewezi andikwa hivi. Mpaka iprintiwe hivi. Iko, this is subject to amendment na hata zingine kutolewa na zingine pia kuongezwa, isn't it?
Kwa hivyo tafadhali unaposimama tuzungumze on that note ya kujua kwamba this is a proposal. Tuache kuforce vitu, tusiforce issues kusema ati hii ni kitu tayari imepitishwa, haijapitishwa.
Maji kuna watu wanapoti hiyo kitu na hawajapita hapa leo.
Eh?
Na wanapita hapa, kuko napita hapo, wewe uone wakati mimi nakwambia tulikuwa na wewe, tumefanya nawe kwa ofisi miaka 10. Kando wakiwa wewe nini hapo walikuwa wanaleta zile manini makontena za pipa kuonyesha watu walitupa takataka hapo na wanabeba. Sisi watu wamejiandika kazi, hata afadhali kusema ukweli maji. Yaani tumeomoka, mimi nimekuwa maskini.
Hapana, let's
Maji iko hapa, hao watu wanasema hiyo
so nakupatia nafasi, tafadhali, nakupatia nafasi. Wacheni tuulize, ninataka tu kuwatafadhalisha, wacheni tuulize maswali tukijua ya kwamba hii kitu ni proposal. Please, nataka kwanza tuelewane. Mtaongea. Tukubaliane hii ni proposal, hii kitu haijapitishwa, tukubaliane. Kwa hivyo usisimame kusema ati kuchallenge ama kupinga na ni kitu ambaye haijapitishwa. Wewe usimame kutoa maoni. Tuko pamoja? Usimame kutoa maoni. Asanteni.
Habari ya wana Eastlandos, tuko pamoja. Naitwa Duncan Danga, mi ni member wa Ofafa Jericho Residents Association. Niko hapa kupeana memorandum yetu kidogo kwa hawa wangwana sabuni wetu pia kwa njia moja ama nyingine, lakini I'm afraid my learned friend kukwambia you are very misinformed. In fact, you are ignorant, you. And I'm here to correct you. Residents of Jericho are currently in the process of asking for title for the land their houses sit on. Be aware of that. Governor Sakaja is aware. We have written to him for the simple reason that this land has no title. Ile title iko Jericho ni hizi maduka, mahospitali, mashule, full stop. The rest of the area has no title. We have a map from the Survey of Kenya tulipata in March. Inaonyesha hii yote is untitled. Please be informed. Usikuwa unaongea in ignorance na watu wanajua. Do your research. You have no title for Jericho. The Constitution of Kenya 61(2) tells us all land in Kenya belongs to either the private category, community category or public category. Hakuna kitu kama council ama national government category. You have no land. You cannot get title for any land. Get informed on that. Do your research. You have no title for this land and you will never get. And you are applying for that title because, as our good friend here noted, after 22 years for Jericho, 25 for Maringo and 27 for Lumumba, the residents of this place should have been granted these houses because they were given to us on a tenant purchase scheme. Lipa miaka 22, lipeni miaka 25, lipeni miaka 27, nyumba ziwe zenyu. Take note of that. We are coming for these houses. So forget about increasing the rent. You are going to give us back the rent. Ile mmekuwa mkilipwa tangu 1985. You owe us, you people. You will only subtract the land rate, give us back our money. Mlituhadaa hizi nyumba tulipewa wakati Waisraeli na Kenya government walisikizana in the 60s. And it is in your plan, nyinyi Kanjo, ile NAMSIP document inaeleza vile hizi nyumba zitajengwa, hizi mnataka kujenga hizi, hata hatujui, hata hatuzielewi. Nyumba iko na ghorofa 19 haina lift. We don't own those houses, by the way, but in that document detailing those things, nyinyi wenyewe mmekubali hizi nyumba tulipewa na Waisraeli tulipe, nyinyi mkiwa caretaker, trustees, you have no business collecting rent now. You have no business collecting rent. You owe us money. So forget about increasing the rent. Forget it. We are only paying because you are law abiding.
And we want the process to go as it should. Ikifika mwisho tunakujia pesa yetu. Nimedanganya wana Jericho? Yeah. That is the situation. Huh? Okay. Wamesikia, wamejua hawana title. Let us move on. Please go and ask Sakaja this question. Yeah. I'm on that. I'm on that. Unajua nimekujibu sababu ulisema mko na title na si ukweli. Yes. Sasa iko hivi. We have very few points here about sheets. Now the fourth one, I'm going to read it to you people. Sababu nataka mkaulize Sakaja swali. Governor huyu. Tunampenda sababu yeye ni governor na hatuwezi mrusha nje, but if it was possible, this kind of thing ingefanya tumrushe nje. Point number 4 yetu, I'm going to give you this. We have posted it over the email. We have posted it onto your site, but tutawapatia hii officially hapa. Given the harsh economic times the country is currently undergoing, and therefore the difficult financial times we the people of Nairobi are experiencing, ama mko sawa? It is unfair and unreasonable to increase our burden, as this would defranchise us of our right to housing in contravention of Chapter 4 of the Bill of Rights, Article 43(1)(b), note that, that declares the right to accessible and adequate housing. Mkiongeza hizo rent, you will be in contravention of Article 43(1), the Bill of Rights, Chapter 4, Article 43(1)(b), that declares the right to accessible and adequate housing. Please, adequate housing that is affordable. As it is, we are having problems paying. A lot of us are in arrears. Sasa mkiongeza mnataka tena arrears iongezeke. Mturushe nje. It is not reasonable. And therefore, any increase in rent is in contravention of that part of the Constitution and would push the rent beyond what most of our people can afford and render them homeless. Unataka kutupata tukilala kwa ma streets? Please take note of that. Wachaneni na hiyo kitu. Then on that same point, nikimalizia, the Kenyan people are currently going through difficult times, and it would be imperative for government at all levels, not just you, Kanjo, to do everything to decrease the level of pain the citizens are undergoing. Watu wangapi wanakulaga meals tatu hapa kwa siku? Hata nyinyi niko sure, hata nyinyi saa ingine mnashindwa kukula hiyo lunch. Hapana. Ni masuti tu mnaona. Ni masuti tu. The citizens are okay. Therefore, the countygovernment of Nairobi should be lowering all taxes. All levied on the people to cushion their lives. Sisi ni watu wenyu, mbona mnataka kutudhulumu? Mbona mnataka kutufinyilia mtutese bwana? We belong to you. Without us you can't even be in office. Sisi ndio tunalipa taxes tunawalipa, but si nyinyi. Tunaongea kwa watu waliowatuma. Nyinyi tunajua pia ni kama nyinyi ni wetu, lakini ambieni mwambie wakubwa, tukikufa na njaa watabaki wakiongoza nani? Please do everything possible to reduce the level of pain. Reduce the taxes, don't increase. We belong to you. Why do you want to inflict pain on us? Alafu muulize Sakaja hii swali. Kwani watu wa Nairobi wale walimchagua, wale walikuwa maskini, akiwaambia akiingia hapo atapunguza maisha, gharama ya maisha, walihama kukakuja matajiri. Walihama Nairobi, matajiri wakakuja Nairobi. Ndio nataka kutuletea mavitu hapa hata tuelewe. Nimeangalia hiyo document iko na hizo mataxes. They are just not for ordinary people. Okay, mimi hata sina gari lakini nimeona sijui kupark lori utakuwa unalipa 3,000. I don't understand how umesimamisha tu gari unalipa. Hata ile petroli hiyo gari itakuja kutoka hapo kwenda kule ilitoka, haiwezi fika hiyo pesa. Be reasonable. Charge like you are dealing with your fellow human countrymen. You are not dealing with Americans who have billions in their accounts. No, we are dealing with ordinary Kenyans. We are even struggling to eat. Ambieni hawa wadosi waachane na hii mambo yao. Na nimemaliza. But Huko nyuma
Habari zenu. Mimi ni wa Makadara HR3 Repossessed. Sasa ile neno tunataka kuongea, hii mkutano tumejua asubuhi, na sisi hakuna mtu anatupitaka maneno, na sisi tuko na shida moja, kwa sababu sisi tulipewa kadi ni City Council. City Council tunawalipa tena, kuna kundi ingine inakujaga inakuja kutudai, tunakuja kuambiwa tutoke, hata tunakuja kupigiwa manyumba. Sasa sisi hatujui tuko wapi ama tuko wapi. Kwa hivyo sisi tunataka mtusikilie, sisi tuko nyuma yenu, tuache kuwalipa Januari fresh. Hiyo mupeleke, kwa sababu sisi hatuna mbele wala nyuma. Sisi tuko kwa shida, hata vile mnatetea manyumba, sisi hatuna kitu. Mtuonee, kwa sababu hata juzi Makadara, hata juzi mabarua ingine ilipelekwa kwa chief, tukuja tutolewe. Kwa hivyo sisi mtusikilie, sisi hatuna wenyewe, hata tunashindwa ni kulipa, ndio tuko na madeni mzungu mzima, juu tunashindwa tutalipa nani ama tutalipa nani, watu hawaje. Kwa hivyo hiyo mpeleke, sisi tuko kwa shida, tuko nyuma yenu, muwe mtutetee, ndio tuwe tunaacha kulipa manyumba kwenu vizuri, na hao watu wanatusumbua, mjue vile mtawakataza kuja kutusumbua. Sijui Kiswahili sawa. Asante.
Habari zenu. Mimi naitwa Onyango Gutu, mimi ni secretary wa Maringo Estate Residents Tenants Association. Yangu si mingi, manake wenzangu wameongea hapa muda mrefu, lakini chairman, ulisahau kuonyesha ile nyumba iliangukiwa na miti hapa, pole ya stima. Ule mtu alifanya repair kwa hiyo nyumba, pia watampandishia rent. Hiyo nimekuambia, utaenda uwaonyeshe hiyo nyumba. Sisi kama watu wa Maringo tunasema hivi, you have not complied with section 87 of the County Government Act. Kwa hivyo tunakataa hizi vitu zote ziko hapa. Kama mngekuwa mmecomply, tungekuwa tunajua ni nini tunakuja kuzungumzia, lakini kwa vile leo tumekuja hapa hivi na ndio mnatupatia hizi vitu, tunaona mna contravene that section of your own act, which is wrong. Asanteni.
Habari zenu. Umeangalia document, kuna mambo tatu nauliza. Page 2. On street parking, non-automated areas. Zone 2, mumepunguza bei ya salon car, van, lori, basi. Hizo sana sana ni za kama salon car ni ya mtu binafsi, ni mtu anajiweza. Van, lori, basi ni za makampuni zinajiweza. Kisha mkaongezea non digital tax kila mwezi, ilikuwa haiko. Sasa atakuwa analipa parking fees ya 3,000. Nakumbuka huyu ni mtu anajaribu kujitafutia. Hiyo ningetaka tu iondolewe ikuwe tu baki tu zero. Page 35. Hii mnasema temporary use of road reserve by shoeshiner, newspaper vendors and modern kiosks per square kilometer. Page 35. Hiyo pesa mmeongeza less than 20, 10 square kilometers for 3 months, 5,000. Ni kumaanisha hawker atakuwa analipa 5,000. Tueleze hiyo. Alafu bado hiyo page tu, annual fees for installation of gates, barriers.
Cross public roads. Hizi ni zile gate tunawekaga mitaani kwa sababu ya security. Tulikuwa tunalipa kila mwaka 20,000 kweli? Ya mwisho, page 40. Pages 40 and 41. 40 and 41. Chairman wa Jericho Committee alikuwa anasema mnataka kuweka artificial food shortage. Sasa kama movement, kwa mfano movement ya fish movement permit, vehicle not exceeding 3 tons, hiyo tuseme ni pickup, mnasema 1,500. Hapo chini luggage and company trader, mtu ambaye ananunua na matatu, luggage below 20 kilo 500. Hiyo sasa simeongeza tu bei yetu hiyo samaki, maana tunasema our source of rating is making the food too costly. Yeah, that's one thing I've picked out. I think I'm through. Namaliza. No, page 41 achana, hiyo nimeona ni ya permit to prune a tree. That is, and I think it's okay, I'm okay with that.